Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni wa pekee na wewe ni Alpha and Omega. Baba yetu, tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa ukuu wako, tunasema asante kwa ulinzi wako, tunasema asante kwa fadhili zako na huruma zako juu ya maisha yetu. Baba yetu, asante kwa siku ya tano leo ya mfungo wetu. Baba, tunakuhimidi sana na kutukuza sana katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Pokea sifa na utukufu uwezaye na utendaye mambo ya ajabu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa kuwa ni mwema na yeye ni wa pekee. Yeye anaweza, yeye anajibu na yeye anatenda. Tuko kwenye wiki la pili la mfungo wetu, siku ya tano, na wiki letu hili ni wiki la kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Ni wiki la kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Ningelitamani sasa nikufunze kidogo. Siongee kwamba kuomba Roho Mtakatifu, hapana. Naongelea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa nini nasema ni nguvu ya Roho Mtakatifu na sio Roho Mtakatifu? Ninaamini ujazo wa Roho Mtakatifu unao tayari ndani yako. Roho Mtakatifu huwa tunajazwa, tunampokea mara moja, tunampokea mara moja, na tukishampokea ndo tunapokea ile, kuna kitu tunakipokea baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu. Kuna matokeo yanapaswa yaonekane, kuna product ya Roho Mtakatifu inapaswa ionekane ndani yetu. Watu wa Mungu, kwenye hii vita ya kiroho, bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi. Kwenye vita vya kiroho, kila tunalolifanya hatuwezi. Iwe ni kusoma neno, if you don't have a power of Holy Spirit is nothing. Kama ni kuomba, kama una nguvu ya Roho Mtakatifu utaweza, maombi yatakuwa mazito. Na ndio maana mtu anakuambia anaanza kuomba dakika moja, dakika mbili, anapiga miayo. Why? Nguvu ya kumwezesha, roho ya uweza haiko ndani yake. Nani anasababisha ile nguvu iwepo ndani yako? Tusome Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yuda wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huwezi kuwa shahidi wa Mungu kama una nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio kama una Roho Mtakatifu. Kama una nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni producer wa nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu ni product ya Roho Mtakatifu. Namaanisha nguvu ya Roho Mtakatifu ni zao la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anazalisha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa kuna kitu amesema hapa, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi. Unajua ni kwa nini siku zaenda huko kwenye wokovu, lakini nothing unachokifanya kwenye Kristo, kwenye wokovu ulionao? Hujawahi kumshuhudia hata mtu mmoja kwamba Yesu wako anaweza au Yesu wako anaponya. You know what? Ni kweli umejazwa Roho Mtakatifu, lakini una nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotufanya tuwe mashahidi wa Mungu, tuwe mashahidi wa habari za Yesu, tuwe mashahidi wa ufufuo wa Yesu Kristo, tuwe mashahidi ya uweza wa Yesu Kristo. Huwezi kumwambia mtu yote Yesu anaweza kama una nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotufanya kuwa mashahidi. Hivi siuone hata jirani yako hajui kwamba ni Mkristo? Hata mfanyakazi, umefanya kazi miaka 10 lakini hawajui kwamba hata umeokoka. Why? Hujawahi kumsema huyo Master Jesus uko naye. Hujawahi kumsema Yesu uko naye. My friend, you have 20 years, una miaka 20 au 30 kwenye wokovu. Hujawahi kumshuhudia hata mtu mmoja, hata katoto kachanga, habari za huyu Yesu uko naye. Kwa sababu gani? Kuokoka ni jambo jingine, kufanyika shahidi wa Yesu Kristo ni jambo jingine. Maanake bado hujafanyika shahidi wa habari za Yesu Mnazareti aliyekufa na kufufuka.
Anasema tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Unajua utavalishwa taji kwa sababu umemaliza kazi. Utavalishwa taji kwa sababu umefanya kazi. Sasa wewe unaenda kuvalishwa taji ya nini? Umemaliza kazi hipi? Oh, God created you. Mungu alikuumba kwa sababu ya kusudi. Lakini umekaa nje ya kusudi. Hufanyi kile Mungu alichokusudia. Kipo kitu Mungu anatamani ukifanye na umeacha kufanya. Huko na majirani hapo hawamjui Yesu uliye naye kwa sababu huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile nguvu ya ushuhuda, ile ushahidi, ule uwezo wa kufanyika shahidi, uwezo wa kufanyika shuhuda wa habari za Yesu kwako haupo. Ndio maana hata jirani yako hajui kwamba ni Mkristo. Kwanza wanakuonaga kama Rastafarian fulani hivi. Ukiwaambia hata Bwana Yesu asifiwe, wataanguka hapo chini kwa kicheko. Why? Hujafanyika shahidi. Aliyefanyika shahidi wa Yesu Kristo, hata matendo yake yanaongea, hata ishi yake inaongea, hata vaa yake inaongea. Turudi kwako mpendwa, vaa yako, ishi yako, ongea yako inaongeaje habari za Yesu uliye naye? Kinachotuweza tutimize matakwa ya Yesu Kristo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nisikilize pointi inayokuja. Kinachoua matendo ya mwili ndani yetu ni nguvu ya Kristo, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaua matendo ya mwili ndani yetu, inaamsha matendo ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaua mbegu ya adui, mbegu ya shetani, mbegu ya matendo mabaya, inaamsha mbegu ya matendo mema, mbegu ya Kristo ndani yetu. Manake kama ulikuwa mwongo, inauawa. Nguvu ya Roho Mtakatifu itauawa. Sio Roho Mtakatifu atauawa, ataua. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu itaua uongo, itaua uzinzi, itaua kiu ya ulevi, itaua kiu ya umbea, kiu ya sigareti, itauawa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kama we ni mwizi, kitakachoua hiyo nguvu ya wizi ndani yako ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akasema nao wakapokea nguvu, nao nanyi mtapokea, lakini Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na mwisho wa nchi. Huwezi kuambia hata watu ni Mungu amekupa hiyo biashara. Huwezi kushuhudia habari za Yesu aliyekupa hiyo biashara, aliyekupa hiyo kazi, aliyekupa hiyo ndoa, aliyekupa afya ulionayo. Why? Huna confidence. Kwa nini una confidence? Kwa nini una ujasiri? Huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamani katika mfungo huu wiki hii Mungu akupe power of Holy Spirit. Kinachofanya tuweze kuomba masaa marefu kwenye maombi ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kinachofanya tuweze tukeshe tukilisoma neno la Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. If you don't have a power of Holy Spirit, we ni kopo. Yaani kama una nguvu ya Roho Mtakatifu, utaonewa na magonjwa, utaonewa na ndoto mbaya, utaonewa kitu kibaya. Listen to this. Nisikilize hii, nisikilize hii, nisikilize hii, nisikilize hii, nisikilize hii. Kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu, ndoto mbaya kwako hazipigi chenga. Ndoto mbaya haziachi kuja kwetu kwa sababu sisi ni watakatifu tu. Hapana. Ndoto mbaya zitakuja sana tu, lakini kitakachoweza uovercome hizo ndoto mbaya, uovercome lijitu nataka uzini nalo kwenye ndoto, linataka ule vyakula, linataka likupeleka wapi? Ni kwa sababu una nguvu, unalemea. Na hizo nguvu anayetujaza ni Roho Mtakatifu anayeziproduce ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini ni muonaji na sasa hivi huoni tena? Kuna kipawa na karama uliweka ndani yako. Unajua kwa nini kimedumaa? Ni kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako imedumaa. Kinacholipua na kuinua vipawa na karama ndani yetu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inazibua na kuibua vipawa vya karama vya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kumbuka, adui anapambana kila itwapo leo azibe na kuua vipawa na karama ndani yetu. Mungu alikupa kipawa cha kuona, Mungu alikupa kipawa cha kutabiri, Mungu alikupa kipawa cha neno. Mungu kuna kitu Mungu lakini kimezimika. Kwa nini kiliwezekanika kuzimika? Ni kwa sababu na wewe ulikuwa umezimika ndani. Na wewe kuzimika ndani, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani kwako ilikuwa dormant, ilizimwa. So ili uweze kumzima adui lazima uwake, na namna ya kuwaka ndani ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kuwa activate.
Hatusemi tunaomba masaa marefu kwa sababu ni wababe wa kuomba. Hakuna mbabe wa kuomba, kwa sababu hata kuomba hatujui. Anayetuombea ni Roho Mtakatifu. Yule anayetuombea Roho Mtakatifu kwa namna ambayo hatuwezi kuielezea, he is in us, yuko ndani yetu, na sisi anatuwezesha kuomba. Ile nguvu ndani yake ndio inatusukuma kuomba. Ndio mtu anakuambia alijisikia, lakini sikia nguvu ndani ikinikataza. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatupa ushindi kwenye vita tunavyopitia. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotupa ushindi wa vita tunavyopitia. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatupa ushindi kwenye huduma na wito tulionao. Wapendwa, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatuwezesha hata unasema neno linakuwa na mguso kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ni lazima tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kama ni biashara unafanya, hata kama ni kazini upo, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kuweza kuperform yale majukumu, alafu uweze kufanya vile inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So this week tutakuwa kwenye hii sarakasi tukiomba Mungu ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Nitakuonyesha tunaombaje sasa hii nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ninachojua wewe ulishajazwa Roho Mtakatifu. Kila aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Holy Spirit is in him, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Yesu. Yesu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anawaambiaje wanafunzi wake pale? Sikiliza nikwambie tena kitu kingine. Kwenye Matendo ya Mitume hiyo 1:1 kuendelea mpaka hapo ndani chini hapo. Anawaambia kaeni hapa msiende mpaka nitakapoajilia. Ninaenda, nitakuja kwa namna nyingine, nitakuja kwa sura nyingine. You know what? Yesu alienda akaondoka, alikuwa kwenye umbo la mwili, akaondoka, akarudi kwa umbo la roho, akaingia ndani yetu. You see? Akaingia ndani yetu. Ndio ambia sasa mtaenda kufanyika mashahidi na ndio mtaweza kwenda huku na huku mkizieleza habari zangu. Kwa hiyo uweze kusema habari za Yesu Kristo kama una nguvu ya Roho Mtakatifu. Kinachotiisha watu wakusikilize, kinachotiisha mapepo, kinachotiisha kuzimu ni power of Holy Spirit. Sio sauti ya kunguruma, sio sauti nene, sio sauti nyembamba, sio sauti ya makaruzo, sio ni power of Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo kile unatakiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini unafanya huduma haiendi? Kwa nini unafanya vitu vingine haviendi? Kuna mambo tunayafanya ya kimwili without the power of Holy Spirit haviendi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi naenda lakini nitakuja kwa namna nyingine. Ndio hiyo sasa alikuja katika Roho, akaingia ndani ya kila mmoja. Sasa Roho alivyoingia ndani yetu ana produce power, na hizi power ndo zinazotusaidia. Haleluya. Ndo zinazotusaidia kwenye kila jambo kwenye ulimwengu wa roho. Bila nguvu za Roho Mtakatifu kuna vitu hatuwezi kufikia, kuna vitu hatuwezi kuvifanya. Mungu akusaidie. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38 anasema naye akamtia Yesu Kristo mafuta na nguvu kupitia Roho Mtakatifu, akaenda kijijini akifungua walioteswa na ibilisi na shetani. Hata Yesu mwenyewe Mungu alimtia Roho Mtakatifu, alimtia nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Alimtia nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Ndo akaanza kuperform miracle, akaanza kutenda. Kuna muujiza unaotaka kwenye maisha yako, kwenye uchumi, kwenye whatever, you need power of Holy Spirit. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna miujiza utumia, labda uende upande wa pili. Kwa sababu Roho Mtakatifu msaidizi wetu anatusaidiaje? Anavyotutia nguvu. Anatutia nguvu, mambo yanakuwa mepesi, mambo yanaenda. Unahubiri wala utumia akili yote, utumie chochote, kwa sababu yuko ndani yako, anakuwezesha, anakufikirisha, unawaza, unaona, anakupa ile andiko, anakupa, unaenda unalisema, watu wanabarikiwa. We, maneno yetu hayawezi kubariki watu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Maneno yetu hayana pollen, maneno yetu hayana pollen. Pollen inawekwa na Roho Mtakatifu. Namaanisha maneno yetu hayana zile mbegu. Maneno yetu hayana uwezo wa kuproduce bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji katika maisha yetu, tunahitaji ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiliambia pepo fire, linapasuka vipande vipande. Nini kitasababisha? Sio kwa sababu ndio ana kifua kipana, sio kwa sababu ndio ana sauti kubwa, ni kwa sababu ya power of Holy Ghost. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa somo la ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba umjaze kila mmoja Nguvu ya Roho Mtakatifu, kila mmoja nguvu ya Roho Mtakatifu Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu iminike juu yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu ivurike ndani yetu Baba, tukakutumikie katika roho na katika nguvu za Roho Mtakatifu, na sio katika nguvu za mwili tu Bwana, wala katika akili zetu Bwana, bali katika power of Holy Ghost, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kainue vipofu na viwete, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kaiponye biashara ya mtu, uchumi wa mtu, ndoa ya mtu, afya ya mtu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu akajazwe mtu wiki hii Bwana, kaamshe mtu wa ndani katika jina la Yesu Kristo ala hai. Baba, naomba nakushukuru mwamba, amen. Barikiwa sana mwana wa Mungu, tunaendelea na kongamano letu. Karibu sana na Mungu akubariki, amen.